Rahim. Atuambia mwenye tabaraka leo, walam yatlub uluwa alqadri fiha wa izza nafsi illa kullu taghin. Nikumbusha khitami. Wa inna lanafisu min almaali falaysa linailiha tibu almasaghi idha balagha almurada ulan wa izzan tawalla wadhmahalla ma'a albalaghi kakasrin kad tahaddama hafatahu idha sara albinau ila infiraghi aqulu wa qad ra'aytu muluka asrin ala la yabghiyanna almulka baghi. Mwenye tabaraka tuambia, walam yatlub uluwa alqadri fiha, wala mwanadamu asitake katika siku za ghabara, mavumbi, uluwa alqadri, ujuu wa cheo katika hii dunia, fiha, ndani ya hii dunia, wa izza nafsi, akawa ana enzi, ataka enzi ya nafsi, illa kullu taghin, isipokuwa ule mwenye kutupa mpaka. Wewe ukimwona mwanadamu sana apendelea madaraka, ataka zeo za juu kwa lazima, basi sana ule mwanadamu huenda akatupa mpaka ile maneno mambo yakimpata, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema tilka darul akhirah naj'aluha, angalia Mwenyezi Mungu asema hii nyumba ya akhira naj'aluha, tumeijalia lilladhina, kwamba la yuriduna uluwan fil ardhi wala fasada. Subhanallah. Hii ni akhira. Mwenyezi Mungu asema tumewekea wale ambao kwamba hawataki mambo ya juu katika ardhi wala hawataki ufisadi, wal aqibatul muttaqina. Leo kila mtu atakujulikana, kila mtu atakujitangaza, kila mtu atakukadhaa, mambo mengi ya ulimwengu yapitika. Kila mtu ndani mambo mingi akifanya yanaria ndani, Mwenyezi Mungu atulinde nayo, yana ujubi kujionesha. Ndio utamwona ule kina Uweso Karani, watu hata hawamjui sifa zake, alikuwa ni mtu hata la yuridu uluwa fil ardhi, hata kicheo yeye, lakini kile cheo kimemfuata mwenyewe. Kina Luqman wale walikuwa ni watunga tu, lakini Mungu akawajua akawataja Luqmanul Hakim na wengineo. Basi kwa hivyo ile akhira imejaliwa watu ambao kwamba hawataki. Nakumbuka mzee katika wazee wetu Said Muhammad Adnani Al-Adani, katika mabubu zetu, hakusafiri kabisa kutoka Lamu mpaka nkufa. Sasa angalia wewe, ikifika Lamu watu wote hutoka, kila mtu hutoka, mpaka pengine wale madarasa wale mashekhe kuwaona huwaoni. Yeye alikuwa akitafsiri wale wale waliokuwa Lamu, elimu yake pale pale, akitafsiri tabaraka, akitoa hadithi zake basi. Yani watu walikuwa na hata kwenda hija, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaandikia watu kwa nia tu bana. Nia tu utaandikwa mfanya hija utastajabu, mfanya umra utastajabu. Kwa hivyo wazee wa zamani waliopita walikuwa hawataki. Kina wale mwenye Badawi walipa wazee kilazima na serikali kusoma tarehe zao, walikuwa hawataki. Lakini ule ucha Mungu wake mtu anaotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuinua ule mtu, akajulikana, akatambulikana, watu wakamfahamu, ikawa ikibidi ile cheo mtu akitukue kinguvu. Ndio yeye asema yeyote mwenye kutaka cheo katika hii dunia na akataka nafsi yake kuenziwa, kuwa yeye ni mkubwa, mimi ni mkubwa faadhimuni, ana kabirukum faadhimuni, mimi ni mkubwa wenu nitukuzeni, basi utamwona sana hutupa mpaka, hutusa mipaka. Wa inna lanafisu min almali, hata akapata wenye kutupa mpaka kile cheo au vile anavyopenda, falaysa linailiha tibul masakhi, hapati kupata kukumiza kwa raha, hazimiziki kwa tamu. Zeo kama zile ambazo kwamba tunazifuata za kutusa mipaka zikawa ni zeo za tawaghuti. Tawaghuti ni watu wajua viswa vao, ni watu hawajali, majababiri, hawezi kupata sahli masakhi, yani sahli masakhi kumiza vizuri zikamizika. Manake nini? Husonga. La watapata raha hapa, ana adhabu akhira. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Man ja'ala qadhian faqad dhubiha bighairi sikinin, hadithi maarufu. Mtu kuwa kadhi basi huyo amejitinda bila kisu. Huyo atatindwa bila kisu. Kwa nini? Kwa sababu kadhi sheria zake ni ngumu sana. Watu waona kuwa kadhi, kila mtu apenda ukadhi. Sasa ndio kwamba kila hao waliopita nyuma walikuwa hawataki, lakini ikabidi wawe kadhi. Akifurahi sana hafai kuhukumu. Kwa siku oteka tu, kile ukienda oteka hafai kuhukumu, atasema kesi baadaye, ana hata hukumu ndivyo sivyo. Akikasirika sana, ikiwa leo kwenda ziko juu, hafai kuhukumu kadhi, atahukumu makosa.
Shahwa zake zikiwa juu hafai kuhukumu. Unaweza kaja mtu mke na mume akamwatisha kwa nguvu, shakarudi akamuoe, akakotoa na kipengete. Ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumza maneno kama haya. Hivyo maneno ya Mtume yana dika ya unaondani. Idha balagha almurada ulan wa izzan, mtu akitaka ujuu na enzi, tawalladh mahalla ma albalaghi, hutawali ule mtu akapanyongo wa mahalla zikafunguka malbalaghi, pamoja mwisho ya mapenzi yake anavyotaka. Maana hii ni nini? Maana shairi hili ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Sabihisa asema bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun, bali nyinyi wanadamu mwatanguliza sana uhai wa dunia, mwaupenda sawa, upendeni, lakini kumbukeni kila mkienda mbele ukumbuke na akhira. Kama hivi sisi tumekuja tumeacha shughuli zetu, watu wakaswali tarawehe, wengine wakangoja qiyamul layl wakafanya wenyewe, fahamu? Yani wakumbuka dunia na akhira, maana dunia pia hufai kusahau. Ukisahau itaangaliwa na nani dunia? Na sisi ndo khalifatu fil ardh, anta khalifatu fil ardh. Angalia Mwenyezi Mungu asema nini? Nyinyi ni makhalifa. Maana makhalifa yani baada ya kuomba nyinyi hii ardhi yaongoja nyinyi muilimie, mwende kavue, mutembee, mfanye kila kitu. Kwa hivyo zote takana nini? Kazi zifanywe. Kakasrin, akatoa mfano kama lile jumba la mfalme kubwa, katahadama hafatao, limevundika pambizoni mwake. Idha sara albinaghu ila infiraghi, jengo lishamalizika, lamalizika, mwida likavundika pap. Maanake nini? Wewe umekusanya anasa zako, umekusanya dunia yako, lakini akhira hukutengea, ikawa yote lile jumba limevundika habaan manthura, kwa sababu akhira ndo kila kitu. Ndio Mwenyezi Mungu asema katika sura kalla bal tuhibbuna al-ajila, hal ata al-insan, ndio isoma siku ya Juma kila siku. Bal tuhibbuna al-ajila, Mwenyezi Mungu atuambia bali nyinyi mwapenda dunia, watu wapenda kuishi, ni kweli. Watadharuna al-akhira, lakini Mwenyezi Mungu atukumbusha msibate akhira, kumbuka akhira. Sasa ukikumbuka akhira ndio ule moyo wako hufanya usisusuae. Kila ukikumbuka dhikrul maut, ukikumbuka kuna kufa, kuna akhira, hutusi mipaka. Utajua kuna Mungu, utaweka limited. Ukienda mahali kuna Mungu, utarudi nyuma. Ndio anavyotaka mwenye tabaraka. Asema maneno haya na ushahidi, tukimalizia asema akulu, mimi mwenyewe nasema, wakad raaitu muluka asri. Angalia mwenye tabaraka asema nimeona wafalme katika zama zangu, haswa haya mambo yamepitia, ndo akatunga maneno akulu wakad raaitu muluka asri, nimeona wafalme katika zama zangu. Ala la yabghianna almuluku baghi, hawataki isipokuwa ufalme wa kutusa mipaka. Wewe utamwona mwanadamu akipata cheo hataki tena kukiata, ukishishia yani juu chini, aweza akatoa roho akaua, lakini kile cheo asipokonywe. Ni kwa sababu ya tamaa tu, hakuna lingine. Hakuna lingine, sababu ya mali tu. Mtu ataka mali basi atafanya atakao. Inshallah, kwa haya machache tutazungumza, Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una qawla fayatabuna sana. Kesho kama kawaida hatutafsiri, kutakuwa na khitamu. Hata leo iko ya kesha, lakini kwa hivyo tumepata nafasi. Kesho tutakuwa hatuko, tutakuwa hatukupata nafasi, lakini Mwenyezi Mungu inshallah atuungeunge katika masiku kama haya. Tumuomba ya Rabbi, masiku yamalizika, masiku yatukimbia, hatujui tena tutakutana mwakani. Kuna wengine tulikutana nao leo tuatilia fatiha, na pengine mwakani tutakuwa tukitiliwa sisi fatiha. Ramadhani itakuja, sisi twaiwata jamani. Kwa hivyo ikiwa sisi twaiwata, tuhakikishe iende kwa Mwenyezi Mungu, tujalie katika mina utakai kama na mtu kila kiomba dua aombe Allahumma ajirna minan nar, e Mola tulinde na moto wa utakai kama nar, tuwe katika huri inshallah. Na katika kumi hili leo ni usiku wa 22, siku za tindika, siku za malizika. Kesho ni usiku mkubwa, tena itapambana na Lailatul Juma, usiku wa tarehe 23. Kesho kumkia kesho kutwa, usiku wa Fathi Makka, ndio Waislamu walipata ushindi. Wewe angalia tu Waislamu, kila ikifika Ramadhani ndio wajamaa hupigwa wale Palestina. Kila ikifika Ramadhani miaka yote lazima uoneshe adhilla. Manake nini? Walimsikia Mtume, Mayahudi anatili. Mtume aliwaambia kwamba hawa watakuja kupata ushindi siku ya Ramadhani. Basi wao ikifika Ramadhani hukumbuka.
Ndio utaona siku hizi ulimwengu mzima waika Yaumul Quds, ambao kwamba juma la mwisho. Utaona ukifungua mitandao Yaumul Quds, vipi tutaikomboa Quds? Lazima Mtume asema tufanye ghera, hata kama hatuna panga, hatuna mabunduki, hatuna za kupigana, basi tuwe na dua na kufanya kiamuleli, tuwaombee Uislamu ushindi insha Allah taala. Tatia Fatiha kwa nia zote waliokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, waliokufa Mwenyezi Mungu arhamu, na sisi wenye matatizo sote Mwenyezi Mungu atatulia ya Rabbal Alamin. Atupe nchi yetu amani insha Allah taala, atupe mvua ya amani insha Allah.
Wa ila hadratin Nabii Muhammad Mustafa.
Bismillahirrahmanirrahim. إلى الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقنا وفاق أهلنا قربات لنا في ديننا مع قدر أنثى وذكر. رب وفقنا وفقكم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقي كل حلالا دائما، وخلاتك يا علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى الصحابة. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا يسار في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعل ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين. أحسنتم وجزاكم الله خير.